Rusa Suleiman ni mkufunzi kutoka Chuo cha Utawala wa Umma IPA. Dhamira kuu ya kuja hapa ni kutoa wanafunzi kutoka katika kusoma kinadharia na kuja kwa ajili ya vitendo. Na tunafanya hivi kwa sababu ili mwanafunzi akitoka chuoni aweze kujiajiri yeye mwenyewe, kwa sababu kama tunavyojua serikali imesema kwamba ajira ziko chache. Kwa hiyo sasa lengo la kuja hapa just kwa kuja kuongeza ile kutoka katika nadharia kuja katika vitendo. Yes, ili waweze kuja wakitoka nje wakimaliza kusoma waweze kujiajiri wenyewe wao.
Kwa majina naitwa Ahmada Ali Ahmada, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Utawala wa Umma IPO. Leo tumekuja hapa katika kijiji cha Nungwi kwa ajili ya kuleta wanafunzi wetu ambao walikuwa ni kati ya masomo ya ujasiriamali. Kwa kweli NACTVET kwa sasa hivi inahamasisha sana wanafunzi kusoma kupitia vitendo, maanake competence based hasa kuliko knowledge based. Hivyo kama Chuo cha Utawala wa Umma ikaona ipo haja ya kuja katika kijiji hichi cha Nungwi kwa ajili ya kuona ni namna gani wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali wanaendesha shughuli zao, kwa vile ni sehemu ya somo ambalo tumelizungumza la entrepreneurship na small business development skills. Tukasema leo tuje kwa ajili ya kukaa nao kuona ni namna gani wanaendesha shughuli zao, changamoto zao ambazo wanazipata katika kuendesha biashara zao husika, pamoja na kubadilishana nao mawazo ya hasa yanahusiana na elimu na taaluma ya shughuli za kijasiriamali.
Na ziara hii imelenga sana kuweza kuimarisha wanafunzi kwa njia ya vitendo. Unahisi labda ziara hii mara ya kufika imeweza kuongeza ujuzi kwa wanafunzi?
Kwa kweli naam, ndiyo. Ziara hii jamani, kwa vile tayari tulishapata taaluma wakati tulipokuwa madarasani, mambo mengi ambayo tumeyaona kwa uhalisia, manake mengi yao tumeshayasoma, tumeshajifunza. Kwa kweli hapa tumefaidika mno sana, na tunasema hayo kwa sababu wanafunzi walikuwa wanaonyesha mashirikiano mazuri, maswali yaliyoulizwa yalikuwa ni mazuri, wametoa rai na ushauri mzuri kwa vikundi mbalimbali vya kijasiriamali hapa Nungwi.
Kwa majina naitwa Zuleha Amiri Ali, mwanafunzi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA Zanzibar, katika kada ya Secretary Diploma mwaka wa kwanza semester hii. Kwa upande wangu mimi katika hii safari nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimepata kusoma kwa njia ya vitendo, kwa sababu tulikuwa tunasoma tu nadharia kule darasani, lakini hapa tumepata kujua. Lakini pia tumepata kujua changamoto ambazo wanakutana nazo wajasiriamali, tulikuwa hatuyajui. Tumeenda kule kwenye kile kikundi cha CSM, wamezungumza changamoto zao ambazo wanakutana nao katika kazi zao za ujasiriamali, ili hali ya kujipatia kipato. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini pia nakiahidi chuo kwamba nitayachukua na nitayazingatia yale yote ambayo tumejifunza darasani pamoja katika hii safari. Naamini tutafanikiwa katika njia moja ya kujenga taifa. Asante.
Unaweza ukaja na ukakaa kwa vile unakihitaji ukafundishwa na wewe pia ukaweza, sababu ni kipaji. Lakini kama ukiamua wewe nataka kujifunza, ukakaa na ukafundishwa pengine wiki, mwezi au unategemea na kichwa chako mwenyewe, ukakaa ukatengeneza, ukafundishwa pale na ukaweza ukafanikiwa kutengeneza hichi kifaa. Hakina kipaji maalum, pengine ukae mwenyewe, pengine nimezaliwa nacho, nimekuwa nacho mpaka nimefika hivi. Hamna, unaweza ukakaa na ukafundishwa na wewe pia ukaelewa.